Zangu nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu tujalia leo kufika hapa kupokea kazi ya kamati ya kutathmini ufanisi na utendaji wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na kama mnavyofahamu, kazi hii imechukua miezi 6. Tuliwapa miezi 4, wakafanya, wakaniletea draft ya kwanza, tukaipitia, nikaambia nendeni tena, leo wamerudi. Sasa nishukuru sana kamati na sekretarieti yake kwa kukamilisha kazi mliopewa kwa ufanisi na weledi wa hali ya juu. Pia niwapongeze kwa kuhakikisha mmehoji na kufikia wadau wote muhimu, pamoja na kutembelea maeneo yote muhimu yakiwemo ya nje na ndani ya nchi, ili kuweza kukusanya maoni na kujionea kwa macho wapi tumepatia na wapi tulikosea na wapi tunahitaji kurekebisha. Tunawashukuru sana. Tumepokea changamoto, mapendekezo na fursa mlizoziibua, na bila shaka niwahakikishie kuwa tutaisoma ripoti yenu kwa utulivu zaidi. Tutaweka utaratibu wa utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa na tutatekeleza yale yote yanayohitaji kutekelezwa, iwe ni utekelezaji wa sasa. Wizara hii si tu ni wizara nyeti na muhimu, bali ndio lango letu baina ya nchi yetu na nchi nyingine duniani. Aidha, ni wizara ya mambo ya nje pekee ndio inayofanya kazi na vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, pamoja na wizara zingine zote nchini kama kiunganishi cha nchi yetu na nchi nyingine. Umuhimu wa wizara hii ni kama ipo katikati baina yetu na nje, lakini hata ndani. Wizara nyingi za kisekta lazima zifanye kazi na wizara hii. Sote ni mashahidi wa umuhimu wa wizara kwa nchi na serikali. Historia yetu inaakisi kuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imepitia katika vipindi tofauti kama ilivyoelezwa hapa, kama ambavyo imeelezwa kwamba kuanzia uhuru hadi sasa, huku ikiakisi mahitaji ya wakati fulani kuendana na mabadiliko ya mifumo ya dunia na sera za ndani za nchi. Wizara ilianza ikiwa na idara ya mambo ya nje kama ilivyosemwa, ambayo ilikuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ambaye kwa wakati huo alikuwa baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwaka 1963 idara ya mambo ya nje na ulinzi ilibadilishwa na kuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ulinzi. Hii ni mwaka 63. Mwaka 65 majukumu ya ulinzi yaliondolewa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, na tangu hapo jina likabaki, likawa linabadilika kuendana na dhana na dhamana kwa wakati wizara inapoundwa, lakini pia zikitegemea kwa kiasi kikubwa mabadiliko ya kisiasa nchini, mahitaji halisi ya nchi pamoja na siasa za kikanda na uchumi wa dunia, au wenyewe wanaita geopolitics. Kwa mnasaba huu, ni wazi wizara hii huhitaji kuboreshwa na kufanyiwa mapitio kila baada ya muda ili kukidhi siasa za ndani na uhusiano wa ushirikiano wetu kimataifa. Kwa sasa wizara bado inaendeshwa na sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001 kama ilivyosemwa hapa, na hivyo utekelezaji kamili wa baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na kamati yatahitaji kujumuishwa kwenye sera mpya ambayo inaendelea kwenye michakato ya wizara. Lakini si hiyo tu, ripoti hii na yenyewe imetoa dondoo nyingi ambazo zinapaswa kuingizwa kwenye sera. Kwa hiyo kabla sera hatukuipitisha, ripoti hii ikafananishwe, yaliyomo yamo kwenye sera, kama hayamo yanarekebishwa vipi. Kwa hiyo Tukiweza kufanya hivyo, tutaweza kurahisisha sasa utekelezaji wa yale mapendekezo yaliyotolewa. Waheshimiwa viongozi, wajumbe na kamati, wajumbe wa kamati, mabibi na mabwana, kwa mujibu wa maelezo tuliyopewa na kamati, ripoti imegusia maeneo 11, nami nitagusia baadhi ya mambo hayo. Kwanza, sera yenyewe ya mambo ya nje ambayo kama tulivyoona kwamba iko katika mchakato wa kuundwa upya, lakini tumeambiwa kwamba sera imetekelezwa kwa ufanisi mkubwa katika kuweka masuala ya amani, utengamano na nchi za nje na masuala mengine, umoja wa bara la Afrika na usalama wa nchi yetu imetekelezwa vizuri. Lakini hata hivyo, ripoti imetuambia bado kuna umuhimu wa kujipanga upya na dhima na majukumu na matokeo ya ushiriki wetu kwenye maeneo haya, bila kusahau nafasi yetu ya kihistoria kwenye ukombozi wa bara la Afrika. Pamoja na hayo, dunia hivi sasa inapitia kwenye mabadiliko ya kiuchumi na kisiasa za kikanda ambazo zitalazimisha nchi kama zetu pia kujipanga vyema, na hayo yote yatabainishwa kwenye sera. Swala la pili ninalotaka kuligusia ni muundo wa wizara. Kama mlivyosikia, yametajwa hapa mapungufu na kwamba wizara inabidi sasa muundo wake uangaliwe na upangwe vyengine au uboreshwe zaidi, nami nakubaliana na hilo. Na imesemwa kwamba katika miaka hivi karibuni utendaji wa wizara umetetereka kutokana na kutetereka au kuharibika kwa mfumo au muundo wake, kutokana na kutolewa kwa ajira, kuchelewa kutolewa kwa ajira, hakukuwa na ajira za kutosha, lakini pale zilipotolewa zilikuwa ajira za kiholela, za kijamaa. Lakini pia ndani ya wizara mengine naweza nikaongeza mimi, haikusema ripoti, naongeza mimi nayo yajua. Lakini pia ndani ya wizara kulikuwa kuna kupigana mapande, mko vipande vipande huko wizarani, hamisha hamisha zisizo na tija, pamoja na panga pangua zisizo za lazima za watumishi waandamizi. Haya yote yamesababisha wizara kupwaya, kudorora na baadhi ya maeneo kufeli kwenye utendaji wake. Hili ni moja ya swala kuu lililonisukuma kuunda tume hii. Ubobezi ule uliokuwepo nyuma miaka ya 90 na mwanzoni wa miaka 2000 sasa wizarani haupo. Wizara ya mambo ya nje ile tulikuwa tunaijua kwamba ikienda nje tunajua mambo mazuri yatatokea, usimamizi mzuri upo ndani ya wizara. Ubobezi ule sasa haupo. Unguli, umahiri na ushawishi wetu kwenye medani za kidiplomasia umekuwa wa kujikongoja na umekuwa wa kinyonge sana. Tunakwenda kama hatujiamini hivi, kama tunajiamini, kama je tuseme tusiseme, tuko aina hiyo. Aidha, kumekuwa na malalamiko mengi kutoka taasisi za kimataifa zilizopo nchini kuhusu utendaji usioridhisha wizara hii. Hapa ndipo nilipoamua na kuona ulazima kuifanya tathmini na kuirudishia hadhi yake wizara hii ili kuwa na umahiri ule ambao tunautarajia. Labda niseme kwamba mapendekezo yaliyotolewa na tume ya kuunda vitengo na idara mbalimbali ndani ya wizara yaende yakaangaliwe vizuri. Ni mapendekezo mazuri ambayo yanaweza akatusaidia, lakini katika hayo nitalisemea mwisho, lazima tuangalie uwezo wetu wa kiuchumi vile vile. Mengine yaliyosemwa ni mapendekezo ya ripoti ni kutenganisha majukumu ya utangamano wa Afrika Mashariki, na sababu nzito nzito zimetolewa. Tanzania ndio yenye makao makuu na sababu nyingine nzito nzito. Sasa hili tumeanza kulifanyia kazi kwanza kwa kuweka waziri na naibu waziri ndani ya wizara hiyo hiyo. Na tumefanya hivyo kwa sababu Kwa sasa hivi tusingeweza kuunda tena wizara nyingine kwa kupunguza gharama. Ngoja tuone majaribio. Je, tukiwatenga naibu waziri na katibu mkuu wanaoshughulikia Afrika Mashariki peke yake na watu wao ndani ya wizara hiyo hiyo, utendaji utakuwaje? Kwa hiyo hilo tumeanza kuifanyia kazi, tunaangalia hali inavyokwenda, baadaye tutafanya maamuzi kama tuunde au iwe vyovyote vile. Lakini kuna pendekezo pia la kamati kwamba sasa wizara ibakie kuwa Wizara ya Ushirikiano wa Kimataifa. Tukienda na pendekezo hilo la jina, ina maana Afrika Mashariki imetenguliwa, ingawa pia nayo ni ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo linahitaji kuangaliwa kwa undani zaidi. Lakini jengine lililosemwa ni kuhamishia kwa muda majukumu ya Wizara ya Mambo ya Nje chini ya Ofisi ya Rais. Sasa hili niseme bora tubakie wizara kama wizara, lakini Ofisi ya Rais itakuwa na mkono mrefu huko, nitauelezea huku mbele. La tatu, uimarishaji wa idara ya mambo ya nje ya Zanzibar. Hili nalo tunalichukua, tunakwenda kulifanyia kazi. Ni kweli pale ilipo kama imechomekwa pahali hivi katikati ya makazi sijui ya watu, na kenyewe kijumba kiko hapo na ni cha siku nyingi. Sasa tutakaa na Rais wa Zanzibar tuone tunafanya nini kwenye hili. Lakini jengine mlilolizungumza ni jukumu la uchambuzi wa taarifa, habari na matukio ya kimataifa kuundiwa idara mpya. Nakubaliana kabisa na watakao kwenda kufanya kazi hiyo wakaliangalie hiyo. Suala la uwakilishi wetu nje kupitia balozi zetu. Ni kweli kwamba uwakilishi wetu wa kudumu na konseli kwa maana ya mpangilio na mtawanyiko wake tunapaswa kuuangalia upya. Tuangalie upya kutokana na mabadiliko yaliyoko duniani. Kwa sababu wakati ule nyingi zao zilipoanzishwa, tulianzisha tukiwa na mahusiano mazuri sana pengine ya kisiasa huko nyuma. Lakini sasa dunia inabadilika, inabadilika. Na wakati ule tulikuwa tunaanzisha balozi nyingi, nani anatusaidia vizuri, nani anatupa pesa nyingi, misaada mingi inatoka wapi? Kwa hiyo balozi zimekwenda huko. Lakini wenzetu wamebadilika. Wamebadilika, wamekuja na misemo ya aid for trade, sisi tuko pale pale, nani anatupa pesa nyingi? Kumekuja globalization, tuko hapo hapo, sijui kumekuja haya ya sasa hivi. Kwa hiyo lazima tuangalie yanayotokea duniani sasa hivi na sisi wenyewe tulivyo, tunajipangaje? Wapi tuwe na balozi za kupewa nguvu, wapi tupo tupo tu tuna maintain historia yetu na uhusiano wetu huko nyuma wa ukombozi wa nini, wapi kuwe na konseli, wapi kuwe na nini. Kwa hiyo hili linataka kufanyiwa kazi kubwa kweli kweli, nami nakubaliana na timu ripoti ya kamati kwamba hili nalo twende tukalifanyie kazi kwenye mpangilio wa balozi zetu na hadhi zake, tukalifanyie kazi. Lakini suala jingine kuhusu teuzi za mabalozi, na hili pia nalo linataka kufanyiwa kazi, kwa sababu tunavyofanya sasa, balozi kamaliza muda wake, huyu anamaliza muda huu, wizara inaleta mapendekezo nani aende, sijui kama kuna vigezo au hakuna, lakini mapendekezo yanaletwa. Yakiletwa mapendekezo, na mimi mkononi nina mengine, nani kachafua wapi atoke, lakini tunampeleka wapi? Ubalozini. Kigeuka huku kamanda hapa na wao wanaya kwao. Sasa mheshimiwa, sisi ukitusaidia huyu na huyu aondoke hapa, tutakwenda vizuri zaidi, naletewa. Kwa hiyo najaza huko huko. Sasa hujui nani ngapi za kisiasa, nani ngapi za kiprofession, hujui. Ndio mchanganyiko tulionao huko. Kwa kina polisi huko nako kavuruga IGP mpeleke. Kwa hiyo lazima tuliangalie vizuri.
Sasa hivi anayevurunda kazini akae pembeni. Tufumbe macho, hakuna hili, hakuna lile, hakuna kumpoza, akae pembeni, asipelekwe popote. Lakini pia nafasi za kisiasa hatusemi zisiwepo, ziwepo, lakini kwa percentage gani? Kwa percentage gani? Lazima tujipange vizuri. Lakini wakati mwingine unajikuta hata hao professionals wa kwenda huko hawapo. Tunadondoa dondoa tu pale wizarani, aliyekaa muda mrefu mpeleke, whether anaweza hawezi, twende mbali. Nepotism, undugu uliokuweko mle ndani, na wenyewe nao ulikuwa unachangia mambo kama haya. Kwa hiyo ni kweli lazima tukae tujiangalie vizuri. Na mapendekezo mengine yaliyotolewa hapa kwamba hata huko tunakopeleka tutizame basi na hali ya huko ikoje, utamaduni nini, uchumi nini, tunakwenda kufanyaje hasa, tunategemea nini balozi wetu atuletee huko wanakokwenda, na yenyewe nayo tuyaangalie. Masuala ya mifumo ya mawasiliano na uratibu, wizara mmesikia mambo ya kuanza kazi data na nini, mapendekezo yametolewa. Ni imani yangu kwamba mtakwenda kuangalia vizuri. Rasilimali watu na utumishi, ni kweli kuna mapungufu ya wafanyakazi. Sijui kulikuwa na tatizo gani ndani ya wizara, sababu ninakozunguka huko naambiwa na mashirika mengine, waliniambia Commonwealth, wakaniambia wengine kwamba huwa tunaleta nafasi za masomo, nyingine ni za wizara mambo ya nje, lakini hakuna response yoyote. Kila mwaka tunaleta nafasi kadhaa, hakuna. Kuna nchi tuko na program maalum, maofisa mambo ya nje wanakwenda kila mwaka, hakuna. Sasa kulikuwa kuna nini? Sijui mlitosheka au vipi, sijui. Lakini nadhani litizamwe hili swala la mafunzo, kwa sababu hakuna aliyezaliwa, hata kama umetoka university na class 1, lakini haina maana ukipangwa mambo ya nje ukaenda ubalozini utafanya kila kitu. Lazima upitishwe, utapitishwa hapa chuoni kwetu, lakini uende nje ukasikilize na wengine wanasemaje, ndio unakuwa balozi mahiri au mwanadiplomasia mahiri. Kwa hiyo hapa napo mambo yaangaliwe upya. Kuna masuala ya ukuzaji wa vipaji, na hili nalo hatuliangalii kabisa. Hatumfuatii kijana wetu kaingia leo, kaenda mpaka wapi, kafikia grade gani, tumpandishe hapa, akifika hapa tukampeleke asome, alelewe chini ya nani, aende hivyo. Wanaofanya vizuri leo wote walilelewa na mabalozi wakubwa ndani ya wizara, wote. Mimi nina mfano wangu kwangu, Maulida alikuwa kwenye kwapa za wengine, hata wakina nani nani balozi, hebu simama huko, anafanya vizuri lakini kalelewa. Tena wanasema kabisa, balozi Moshi, la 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 la, alikuwa ufurukuti bwana. Ripoti anakuambia kaandike, hata kurudisha kurudisha, sijui balozi gani. Walilelewa ndio leo wakafanya vizuri. Lakini vijana wetu leo tunaajiri, huyo wa nani, huyo wa katibu mkuu, huyo mwingine wa naibu, huyo mwingine wa nani, huyo wa nani. Haya, wasirudi, wapelekeni, haya wapelekeni huko huko utumishi kunakoambiwa kwamba sasa utumishi warudishe ajira zirudi wizarani, huko huko walikuwa wanapitishwa. Ndio hali iliyotufikisha leo hapa. Kwa whether wanaajiri wenyewe au wanaajiriwa utumishi, hali ni hiyo hiyo mpaka turekebishe. Tuwe na vigezo vya kuajiri watu wetu. Na wale wanaobebwa kuajiriwa wanaingia na ile mgongoni kwamba na nundu imenibeba. Kwa akiingia akifanya kazi asifanye, akijituma asijitume, yeye ana nundu imembeba. Lakini walioajiriwa kwa uwezo wao na nguvu zao ndio hawa sasa hivi wana excel, tunawaona. Wanajitahidi, wana excel, tunawaona. Kwa hiyo mkakae huko mjibadilishe, mbadilishe hayo mambo ambayo performance appraisal sijui kama zinafanyika. Ule ule udhaifu wetu wa serikali nzima sijui kama zinafanyika. Sasa kwenye hili tumeona udhaifu, tumeona Kwamba kunahitajika kuibadilisha, lakini kuitengeneza na kuikuza wizara. Kwa maana hiyo, na ndo hapa niliposema hii wizara haitakuja ofisi ya rais, lakini kutakuwa na mkono wa rais huko ndani. Tunatarajia kutengeneza Presidential Foreign Service Fellowship ambao malipo yake yatawekwa na ofisi ya rais na ndio itasimamia fellowship hii. Tutachukua vijana, lile pendekezo mlilolitoa, kama wapo kwenye private sector, kama wapo kwenye maeneo mengine, lakini vijana ambao watafanyiwa mitihani, watafaulu vizuri, na hao watawekwa kwenye fellowship hiyo. Miaka miwili miwili, akigraduate sasa tunaona wapi tumpeleke nani baada ya miaka miwili ya kuwafunda na kuwapika vizuri. Na hii itakuwa program kama ya miaka 3 hivi. Mategemeo yangu ni kwamba baada ya miaka 3 tutakuwa na watu kama labda 90, 120 ambao tumewapika vizuri na tunaweza kuwapanga wakenda wakafanya kazi vizuri. Sasa baada hapo tutaangalia hali ikiruhusu, fellowship itaendelea. Lakini nia, lengo ni kuilea sasa wizara ili iweze kukua. Iweze kukua, na ni matumaini yangu baada ya miaka 3 tutakuwa tumefikia pazuri. Lakini hii ni pamoja ile swala la secondment ambalo kamati mmelitolea pendekezo. Diplomasia ya uchumi imeelezwa vizuri. Tatizo kubwa kama mlivyosema, uratibu ndani ya serikali yetu. Sekta hazina uratibu. Foreign hairatibu wenziwe. Tukirudi ziara tunakwenda kwa furaha wote na wafanya biashara na nani, tuna sign ma MOU chungu mzima. Tukirudi kila mtu karudi na lwake. Wizara yenye sekta na MOU yao watahangaika nayo wenyewe, wizara sijui nani watahangaika nayo wenyewe, sekta binafsi atahangaika na MOU yake mwenyewe. Lakini ukweli ni kwamba foreign mnatakiwa mziweke zote zile, mziweke na mfuatilie utekelezaji wake na kukumbusha tarehe fulani tulikwenda ziara tukasaini hii, utekelezaji wake umefikia wapi? Hiyo ndio diplomasia ya uchumi. Umefikia wapi? Pahali gani kumetoka kitu gani? Kumetangazwa nini? Nani, wizara gani inaweza kuwa mnawa connect, wanafuatilia. Lakini sio tu tunakwenda tukirudi mnatoa tu ripoti tumekwenda MOU 10 zimesainiwa na nini na nini and that's it. Tunapozungumza diplomasia ya uchumi lazima ifanywe hasa, na ndio maana tumeamua kuunda kitengo cha diplomasia ya uchumi. Kiko mle ndani, lakini hakikuwa kinafanya kazi. Kwa hiyo tumepeleka watu wawili mahiri wakakipange na wakiweke vizuri kukifanyia kazi hicho kitengo kiweze sasa kufanya kazi zao. Na nashukuru ziara ya juzi tuliokwenda nao tumeona kwamba kweli wameweza kuchakarika na unaona wamejipanga vizuri kwenye kufanya kazi yao. Lakini nakubaliana pia kwamba tunapoandika vision yetu ya 2050, suala hili lazima liwe imparted kwenye vision yetu. Inawezekana kabisa miaka 3 ijayo, 5, 10, tukatoka diplomasia ya uchumi tukaingia jambo jingine. Si tunakwenda na mkumbo wa dunia unavyokwenda. Inawezekana kabisa, lakini tukiweka humo tunajua kwamba miaka 25 inayokuja pamoja na mengine yatakayo crop up, diplomasia ya uchumi bado ni sera yetu au pia ni dira yetu ya nchi. Kwa hiyo tukaliangalie hilo. Lakini dhana yenyewe pia ni kweli ieleweke vizuri. Tukiwauliza humo humo ndani ya wizara, hivi diplomasia ya uchumi maana yake nini? Kila mtu atakuja na jawabu yake. Kwa hiyo wale mlioko kitengoni sasa ni kuhakikisha watu wenu wote wanaelewa kitu gani hasa kiko hapo kwenye diplomasia ya uchumi. Na la kwanza ni kuweka andiko vizuri la diplomasia ya uchumi ambayo sera itakuwa inaelekeza tu kwamba tutakuwa na diplomasia ya uchumi, itaelekeza mambo 1, 2, 3, lakini nyinyi sasa ni kuiandika kwa wingi, kwa urefu wake, kuchambua Tunaposema diplomasia ya uchumi ni kitu gani, na kieleweke na wote hivyo, na nchi ielewe hivyo ambavyo tutakubaliana. Swala jingine ni ukuzaji wa biashara na mitaji pamoja na kuongeza uwekezaji ni moja ya nguzo muhimu ya diplomasia ya uchumi. Okay, sawa, ni kweli. Lakini tuangalie suala la rasilimali fedha, majengo na vitendea kazi. Hapa pamoja na yote yaliyosemwa, tuangalie pia uwezo wetu kiuchumi. Ile kuwa na voti ya kila balozi na kila balozi awekewe pesa yake straight, itaendana pia na mpango waliojipangia huko hazina na jinsi sera za kifedha zinavyoruhusu. Lakini suala la majengo nje na viwanja ambavyo havijajengwa na majengo chakavu, hili wizara wameanza kulifanyia kazi na nimelifuatilia, halikuwa lina mwenendo mzuri. Naomba mkajipange sasa liwe na mwenendo mzuri. Ile kamati mlioipanga ya kufuatilia majengo nje iwe shirikishi. Kuna watu tu wamechaguliwa 1 2 3 4 5 hawa. Lazima TBA iwepo, ndio mmiliki wa majengo yetu ya serikali. Hata jengo likiwa kule juu ya mawingu, kama linaitwa la serikali, hiyo ni mali ya TBA. Kwa lazima TBA awepo na wengine na wengine ndani ya serikali wawepo, tujue exactly tunafanya kitu gani. Tumeyaomba mashirika yetu NSSF, mabenki, nani waingie watusaidie kuendeleza viwanja na kujenga majengo mazuri ili kunyanyua ile hadhi na jina letu. Tushukuru kwamba NSSF wamechukua maeneo mawili, Nairobi nadhani na eneo jingine moja, na tayari wako tayari kufanya hiyo kazi. Lakini imepata indication CRDB na wengine na wengine, na wenyewe wataingia kwenye. Sasa hapa ni kurahisisha ule mlolongo wa manunuzi ya serikali. Wengine wanataka kuingia, lakini unaambiwa lazima uende PPRA ukashindanishwe, lazima uende. Pesa yangu nimeshakaa na bodi yangu, nimeomba ruhusa, wametoa ruhusa, chukua fedha kaekeze, na kuja serikalini, njoo kwanza PPRA, njoo kwanza sijui wapi. Tupunguze hiyo milolongo. Mtu wa hazina upo, TRA upo, unanisikia, na wengine wanahusika na hayo. Tupunguzeni hiyo milolongo ili tukasave kule majengo yajengwe. Pesa ipo, majengo yakajengwe. Kwa hiyo tupunguze hiyo milolongo, hili tumeshaanza kulifanyia kazi, lakini nashukuru kwamba kamati nayo imeliona. Jengo la Dar es Salaam, kaeni muangalie njia nzuri ambayo linaweza kuendelezwa au likabidhiwe wapi hasa. Ndio ni jengo la foreign, lakini je, foreign wana matumizi nalo yepi? Kuna mambo mengi yanatokea. Ni jengo la foreign sawa, limejengwa na Wachina sawa, mali ya TBA, ni jengo la serikali. Kwa linaweza likatumika vingine vyovyote vile. Kama foreign watakuwa hawana matumizi lao, lakini kama wana matumizi nalo waendelee kukabidhiwa, waendelee kulitumia. Kujitangaza, branding. Nikwambie ni nini? Kujitangaza, Unforgettable Tanzania. Sijui Tanzania Land of Kilimanjaro nani nani na nani. Sijui Tanzania smiling sijui kitu gani. Tumeyasema yote, hakuna tulipofika. Tulipoteza mapesa tu. Kuleta watu na kuinua nchi ni kufanya kazi. Tukifanya kazi vizuri, watu watakuja Tanzania na nchi itanyanyuka. Tukijenga uchumi wetu vizuri, tukifanya sijui mambo ya demokrasia sijui kitu gani vizuri, tutanyanyuka tu. Kwani sasa hivi tuna brandi? Labda ndio hiyo Land of Kilimanjaro, Zanzibar na Serengeti ndio brandi yetu tunakwenda nayo kwenye utalii. Lakini huko kwengine hatuna brandi, lakini tunanyanyuka vizuri. Sasa sisemi tusijibrandi, tujibrandi, lakini siwe ndio konsani kubwa na mapesa kutengwa. Mimi nakumbuka kulikuja hapa jambo la kubrandi Tanzania, tukatumia mapesa chungu mzima.
Outcome yake, mimi nakumbuka nilikuwa kwenye sekta ya utalii Zanzibar, tukatumia si chini ya dola 750 sijui wakati ule mwaka 2005 2010, hizo ni nyingi sana. Tumekwenda kutangazwa CNN second ngapi sijui kwa siku, kwa mwezi mmoja, dola 750 milioni 750. Lakini hatukupata Wamarekani wa kiasi hicho, tuliwapata? Hatukupata. Huo utalii tuliokwenda kuutangaza haukukuwa kiasi hicho. Bora hata ile pesa tungeiweka kwenye mahoteli tungekuwa tumefanya la maana. Sasa mimi niseme kutangaza ndio sawa, twendeni, lakini tufanyeni kazi kwa bidii, tujenge uchumi, nchi iwe salama, twende hivyo, tutajulikana tu. Kwa tutatumia nguvu ndogo kwenye kujitangaza kuliko vile tunavyodhania. Branding ni mapesa tele, na ukishirika na mashirika ya nje huko yanakuja, sisi tuko tayari kufanyeni branding, tunataka hivi, tunataka hivi, tunataka hivi, dola milioni hizo. Kujitangaza, tufanyeni tu kazi, tutajulikana. Diaspora sawa. Ripoti imesema uraia pacha bado, lakini nadhani hili suala la hadhi maalum lilishapita kwenye baraza la mawaziri, si ndio? Sasa ni utekelezaji tu na sheria zinaenda bungeni. Kwa hiyo tuko vizuri. Lugha ya Kiswahili sawa, tunaendelea vizuri. Na juzi nilikuwa na maprofesa, ma vice chancellor wa vyuo vyote vya Tanzania, na kila chuo kulikuwa kuna component ya lugha ya Kiswahili. Kwa nadhani hili jambo linataka tu coordination. Kunataka coordination ili tuende nalo vizuri. Sasa kuhusu taasisi mbalimbali zilizoko hapa, AICC. AICC msajili wa hazina yupo, nadhani tuisaidie kidogo, tuipe hadhi ya kusimama yenyewe, japo itakuwa chini ya Wizara ya Mambo ya Nje, lakini tuipe hadhi ya kusimama yenyewe, iweze kujipanga, iweze kukopa, iweze kujenga majengo mengine, iendeshe mikutano, ijilipe. Lakini ikitegemea kila senti ya AICC itoke serikalini, tutachelewa. Tutachelewa sana. Lakini tukisimamisha yenyewe na tukiipa hadhi, ikaweza kukopa, ikaanza kujijengea majengo. Sasa hivi Arusha kwa mfano, mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7 sijui wa 8, wa 7, nimekwenda Arusha mara 5 mpaka nimechoka. Naambia watu wangu, sabora tuhamie huko huko. Mikutano kila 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 kila. Mwezi uliopita mikutano, mwezi ujao sijui na majaji wa kimataifa, sijui wa Afrika, sijui kuna nani wa Afrika wanaku, yani mikutano kila leo. Jana tulikuwa na juzi tulikuwa kwenye mkutano wa wafanyabiashara, tumekwenda na watu wa sekta ya mapambo, sijui arts na nini. Mustafa Hassan Ali anasema mimi sekta yangu ni MICE, kuita mikutano Tanzania. Anambia mama, sina la kulalamika, lalamiko langu ni moja tu, hebu punguzeni kidogo mikutano, hatulali. Anasema Arusha, Zanzibar, kila leo ni mikutano, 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 hatulali, lakini tunakushukuru, tunakushukuru, umefungua, umenini, mikutano sasa inakuja. Kwa hiyo watafanya kazi nzuri sana, watafanya biashara nzuri sana. Isimame ifanye biashara, lakini mshahara utoke serikalini, taa limepasuka serikalini, kapeti limechunika serikalini, choo kimeharibika serikalini. Tutaiona mikutano inaenda sehemu nyingine, haiendi pale tunapoikusudia. Na hiyo sio ya AICC Arusha peke yake, hata hawa hata nani. Kulikuwa kuna pendekezo wa kusema hebu tuunde kitengo cha kushughulikia haya maeneo. AICC hapa sijui ndio anaitwa nini, Mwalimu Nyerere, kwengine kokote kutaka kujitokeza kushughulikia huko. Na kushughulikia kwenyewe sio kutegemewe, kusimamiwe. Haya maeneo yawezeshwe, yaweze kujifanyia biashara yenyewe kwa njia yoyote ile, basi yawezeshwe. APRM Kamati imetuambia haiko kisheria wala haina kanuni au miongozo. Ni kitu kimepitishwa na AU, tumekichukua, tumekileta na tumefanya zoezi la kwanza la kujitathmini wenyewe, tukajipeleka AU wakatuangalia. Mwaka gani? Nadhani itakuwa 2012, 13, 14 huko. Lakini nataka niwaambie nchi zilizofanya hilo zoezi ndani ya AU ni chache sana. Chache sana, kuna nchi hazijajishika kabisa. Lakini leo naletewa demand kwamba tunatakiwa kwenda raundi ya pili ya APRM. Tunamfanyia nani? Tunamfanyia nani? Mimi sipingani na hichi kitengo, lakini badala ya kuitwa APRM kwamba African Pure Peer Review Mechanism, tunaweza tukakiita Tanzania sijui nini Review Mechanism, tukajikagua wenyewe ndani, na hiki kitengo tukakipa watu wenye uwezo kikakaa kikatukagua wenyewe humu ndani. Demokrasia tunafanyaje? Good governance tukoje? Sijui kwenye nini tukoje? Vyombo vyetu vya jinai vikoje? Sijui nani tukoje? Ikatoa ripoti tukajua wenyewe humu ndani yetu. Tukazitumia ripoti hizo kuandika nje kwamba jamani, sisi kwenye hili tuko hivi, kwenye hii tuko kiwango hiki, hiki tuko percentage hii, tuko vizuri, ripoti ya vizuri ya ukweli kabisa. Lakini mambo ya kujikagua halafu tunakwenda jamani, si Tanzania tuko hivi, good governance tuna 20%, sijui nini gani tuna, kwa faida ya nani? Yetu au ya nani? Tunamfanyia nani? Mbona wengine hawafanyi? Hawafanyi. Katizameni rekodi za AU. Hawafanyi. Nchi chache sana tumefanya. Kwa mimi napenda hichi kitengo kiwepo, lakini tujikague wenyewe. Ripoti zile tuzitumie sasa wenyewe kuandika ripoti zetu za utekelezaji wa yale yanayosemwa kwenye AU, kwenye Umoja Mataifa, kwenye nini, jamani sisi tuko hivi, lakini kitengo kitusaidie kujikagua wenyewe huko. Tujikague wenyewe alafu tu nini. Hawa peers wetu wengine hawajikagui. Tunajifunua sie tu kila siku. Tutizameni hivi ndo tulivyo. Ndugu zangu, ripoti hii ukiiangalia imetoa mapendekezo ya aina tatu. Kwanza, wizara yenyewe. Kuna mapendekezo humu wizara mnahusika moja kwa moja, mkakae mjipange muyafanyie kazi. Lakini kuna mapendekezo wizara wenyewe hamtaweza kuyafanyia kazi. Lakini upande wa pili yetu serikali, serikali kuu, kuna mapendekezo na sisi tumeelekezewa huku tuyafanyie kazi. Lakini upande wa tatu serikalini huko huko, wizara za kisekta nyingine zimeguswaguswa huku katika mapendekezo yaliyotolewa. Kwa hiyo ukiangalia, lakini pia imegusa masuala ya kisera, kisheria na miongozo mbalimbali yameguswaguswa huko, ili twende hivi, lakini sheria zibadilike, sera ibadilike, sera ingize hiki, sera itoe hiki, yameguswa. Na pengine sio sera moja, tukienda kuifanyia kazi kikweli kweli hii ripoti sio sera moja ya mambo ya nje moja, lakini na sera mbalimbali nyingine itabidi ziguswe. Kwa maana hiyo, hii taarifa, hii ripoti imezaa kazi nyingine, imezaa kazi nyingine ambayo CS peke yako na watu wako hamtoweza kuifanya. Kwa hiyo nendeni kaitizameni kwa undani, muangalie hizo kazi nyingine zinataka kuenda vipi. Kwa jicho langu, kuna kamati nyingine zaidi ya tatu humu zinatakiwa kuundwa ili kufuatilia mambo na kukaa na kuangalia kwa undani yaliyoelezwa humu ndani kwa undani, halafu watuambie hili lifanywe vipi, hili lifanywe vipi, hili lifanywe vipi. Kilichoko humu ndani ni mapendekezo tu, wizara ifanye, serikali ifanye, wizara ifanye, serikali ifanye, dira iandikwe, sera ionekane, ndio yaliyomo humu ndani. Lakini nini hasa kunatakiwa uchambuzi mwingine wa ndani, alafu ndio tutaweza kugawa sasa hawa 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 iende ikafanywe kazi. Kwa hiyo CS, Tengeneza kikundi chako na wizara, muangalie, muichambue hii ripoti, muone mnakwenda kuifanyia kazi gani. Kama nilivyosema, mapendekezo mengine hapa ni dondoo za kisera ambazo zinataka kuangaliwa kwenye sera inayoandikwa sasa hivi. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme kwamba ripoti imepokelewa na tumeizindua rasmi, iende ikafanyiwe kazi. Nirudie tena kuishukuru kamati kwa kukamilisha kazi yake, ila niseme kazi ndiyo imeanza sasa ya kuisuka upya Wizara ya Mambo ya Nje kwa jina lolote litakaloitwa, lakini kuna haja ya kuisuka upya na kazi imeanza sasa. Hasa manguli wetu hao walioko hapa mbele ambao wametufanyia hii kazi bado hamjasalimika. Kama mlishachukua kazi nyingine, hii kazi bado inaendelea. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kushirikiana katika kuisuka kamati hii, wizara hii, hasa pale tutakapokwenda kuunda hizo kamati ndogo ndogo za kufuatilia mapendekezo yaliyowekwa hapa. Baada ya kusema hayo, basi niseme asanteni kwa kunisikiliza.